Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF leo ndo imetoa hatima kuhusiana na ile kesi ya Feisal Salum pamoja na klabu yake ya Yanga, ambapo kwa mujibu wa taarifa ambayo imepostiwa kupitia mitandao ya kijamii ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania na ile ya ligi kuu Tanzania inasema kuwa Feisal Salum bado ni mchezaji wa Yanga kwa mujibu wa mkataba mpaka pale mkataba wake utakapokamilika, na hukumu kwa urefu zaidi itatolewa siku ya Jumatatu. Sasa watu wengi wamekuja na maoni tofauti tofauti. Wengine walikuwa wanasema kuwa kulikuwa na ulazima gani kwa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kutoa taarifa hiyo siku ya leo, ikisema kuwa Jumatatu watatoa kwa urefu zaidi, ni kama vile labda wamekurupuka. Lakini Privadinho akaja kueleza kusema kuwa mahakama au sehemu yote ile kamati ya maamuzi ina haki ya kutoa summary ya hukumu kabla ya kusoma hukumu kamili. Sasa hiyo summary ya hukumu inakuwa imebeba kile chote ambacho kitakwenda kuelezwa kwenye hukumu kamili, lakini hiyo summary ya hukumu ni sawa na kusema kuwa ndo hukumu kamili, kwa sababu kupitia hiyo summary ya hukumu hakuna kitakachobadilika. Lakini kwenye ile kwa urefu zaidi watakwenda tu kufafanua kwa nini hawa wameshinda na ni kwa nini nyinyi mmeshindwa. Sasa watu wengi wanasema kuwa ni kama vile TFF wamepokea simu za viongozi, sijui viongozi wa serikali wameingilia pale kati. Maneno yakawa ni mengi kwenye mitandao ya kijamii, lakini naona walikuwa kama vile wanawashambulia TFF bila kujua sheria inasema nini. Sasa aliyekuwa msemaji wa Young Africans Haji Sunday Manara, ambaye kwa sasa yeye anatumikia kifungo chake cha miaka 2 cha kutojihusisha na mpira wa miguu Tanzania, lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram ameona hilo swala lisimpite wale ambao wanaiattack TFF kutoa taarifa hiyo siku ya leo na kusema kuwa wangesubiri siku ya Jumatatu, ni kama vile wanaionea. Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika hivi: hii nchi anaweza kutokea kichaa mtaani akasema majaji au mahakimu au wajumbe wa kamati za kutoa haki za vyombo tofauti tofauti wanafanya maamuzi kwa shinikizo la wanasiasa, mawaziri na wafanyabiashara wakubwa, kisha mtu huyo asitakiwe kuthibitisha madai yake kwenye mamlaka za kinchi. Yes, hizi ni tuhuma za kijinai 100% na ni wajibu zithibitishwe hadharani kama zilivyotolewa public. Integrity ya hao wajumbe itakuwaje? Nani atawaamini? Jamii itawaelewaje? Wapo tayari kutuhumiwa kuwa wanapigiwa simu na mawaziri kisha wanaridhika? Je, maamuzi waliotoa tuamini ni hilo shinikizo la hao wanasiasa na wafanyabiashara? Pamoja na kusubiri jinsi mwenendo wa kesi ulivyokuwa hiyo Jumatatu, tunawategemea watoke kukiwa clear hili jambo linalofanywa kusudi kuharibu reputation yao kama kamati. Pia watuhumiwe kwa tuhuma nzito kisha tusisikie majibu yao. Kesho na kesho kutwa atatokea mwenda wazimu mwingine akawatuhuma kubwa zaidi. Tunajua mpo hapo kusimamia haki na sheria, mmeaminiwa na tunasubiri majibu yenu, au wanawatuhumu waje kuthibitisha tuhuma zao. Otherwise uongo utaonekana ukweli na itachafua heshima ya kamati bila sababu. NB, wanaowatuhumu wanasema Jumatatu mtabadili maamuzi. Je, shinikizo hilo nalo linatokea wapi? Je, hawa wachambuzi nao ni wanasheria? Huyo ni Haji Sunday Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram, ambapo anasema kuwa wale wanaosema kuwa TFF ni kama vile imetoa taarifa hii au imetoa uamuzi huu kutokana na shinikizo la wanasiasa, ni kama vile wanatakiwa kuja kuthibitisha tuhuma hizo, kwa sababu ni tuhuma nzito sana na kwa namna moja ama nyingine zinachafua kamati ambayo imehusika kufanya maamuzi na zinakwenda kinyume na sheria, kwa sababu ni kama vile wanaingilia utendaji kazi wa kamati hiyo. Na sasa amesema kuwa hawa wachambuzi wanaosema hivyo ni kama vile wameamua kutengenezwa au kutengeneza namna ya kuchafua kamati hiyo, kwa sababu hawajui sheria na wanatakiwa kutokea mbele ya vyombo vya sheria kuthibitisha hadharani kama walivyothibitisha kwenye mitandao ya kijamii. Hili andiko kwa namna moja ama nyingine ukiliangalia tu linamlenga Jemedari Saidi, ambaye yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram alikuwa anahoji kulikuwa na ulazima gani wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kutoa hukumu ambayo wameitoa siku ya leo na kusema kuwa hukumu kamili itasomewa Jumatatu. Licha ya kuwa Privadinho amefafanua kusema kuwa leo kilichotolewa ni summary ya hukumu tu, lakini hukumu kamili itasomwa Jumatatu kuwaelewesha watu kwamba ni kwa nini Young Africans wameshinda kwenye shauri hili na Feisal ameshindwa. Hivyo Jumatatu ndo wataelezwa zaidi, na hiyo huwa si lazima itolewe kwa public, ile inaenda kutolewa kwa pande zote mbili tu, lakini public inatakiwa ifahamu kuwa kwamba Feisal Salum pamoja na Young Africans wamekuwa washindi kwenye hilo shauri ambalo lilipelekwa pale TFF. Sasa Haji Sunday Manara dauti yake kubwa ni kwamba hawa wanaoituhumu hiyo kamati ya TFF, vipi siku nyingine wakija na tuhuma nzito zaidi, huenda maamuzi ambayo atakuwa anayatoa kamati hiyo isiaminiwe tena kutokana na hizi tuhuma ambazo hawa watu baadhi wameanza kuzitoa mapema zaidi. Na anasema kuwa ikiwezekana basi wasogezwe kwenye vyombo vya sheria Ili waweze kuthibitisha kile ambacho wanakisema, kwa sababu tuhuma hizo ni mbaya zaidi. Sababu kusema kwamba uamuzi uliotolewa na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF umetokana na msukumo kutoka kwa wanasiasa ni kama vile kukichafua chombo hicho ambacho kimeaminiwa kutoa hukumu na watu wengi zaidi ambao wanategemea kwamba hukumu zote na yale mashauri yote ambayo yatapelekwa kwenye chombo hicho kuhusiana na mpira wa miguu Tanzania basi yatatolewa kwa haki. Hivyo kutoa taarifa hizi kwa umma ni kama vile kuichafua chombo hicho. Hiyo ndo konsani ya Haji Sunday Manara, ambapo alikuwa anasema kwamba ikiwezekana basi wale ambao wamekisema hicho watokee kwenye vyombo vya sheria waweze kuthibitisha zaidi ili kuweka mambo sawa, kwa sababu hiyo hali inakuwa kama vile inachafua reputation, yani ile hadhi na heshima ya chombo hicho. Wewe una mtazamo gani? Basi unaweza kutuandikia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia Choice Sport. Mimi ni Red Game the Last Defender. Till next time, bye bye.